Maelfu ya watu walikusanyika katika miji kote nchini Ugiriki siku ya Ijumaa kudai haki yao wakati wa kumbukumbu ya mwaka wa pili ya ajali mbaya zaidi ya treni kuwahi kutokea nchini humo, huku wafanyikazi waliogoma wakisimamisha safari za ndege na usafiri wa baharini na treni. Watu 57 waliuawa wakati treni ya abiria iliyojaa wanafunzi ilipogongana na treni ya mizigo tarehe 28 mwezi Februari mwaka 2023 karibu na bonde la Tempi katikati mwa Ugiriki. Miaka miwili baadaye, changamoto za kiusalama zilizosababisha ajali hiyo hazijatatuliwa kwa mujibu wa uchunguzi uliofanyika. Uchunguzi tofauti wa mahakama bado haujakamilika na hakuna mtu aliyepatikana na hatia katika ajali hiyo.
Ναι, κάντε λίγο πίσω, κύριε.
Maandamano makubwa yalipangwa katika miji mingi kote nchini. Safari zote za ndege za kimataifa na za ndani zilisitishwa huku wadhibiti wa safari za anga wakiungana na mahabaria, madereva wa treni, madaktari, wanasheria, walimu katika mgomo mkubwa wa saa 24 ili kutoa heshima kwa wahanga wa ajali hiyo. Biashara zilifungwa na kumbi za sinema zikafuta maonyesho. Kevin Sewe, Mwanzo TV.